Alhamdulillahi, ni yale aliyoyasema Sheikh Diwani, kufurahi ni tiba. Niseme jambo moja hivi, nikiwa mbele ya media kama hizi, jamii iwafahamu waliokuwa mbele yetu mmoja badala ya mwingine. Tufahamu Sheikh Yusuf Diwani ni shekhe ambaye anahusika na masala ya dua na tiba na dawa. Kwa hiyo tumtafute atusaidie matatizo yetu ya hapa na pale. Lakini pia Sheikh Sabasi vile vile anahusika na popote anaweza akaja, na yuko na ofisi yake ndani ya Dar es Salaam hii. Kwa hiyo hizi ni neema, tukiwapitia hawa tutapoa mashaka mengi. Lakini pia Sheikh Abdurrahman, Sheikh Jafari Abdurrahman, wallahi ambaye tunaita Jafari si mchawi. Sheikh Jafari alhamdulillah, kwa Tanzania hii ametufanyia uvumbuzi kama alivyokuwa anavumbua mambo mengi mengi ya mambo ya wachawi, pia alivumbua dawa ya mti mkuu. Dawa ya mti mkuu, na itakuwa ni kiboko ya wachawi, kwa sababu siri nyingi za wachawi anazo, na kwa sababu si mchoyo, na mimi alinifundisha ile dawa, lakini sasa iboreshe, atafutie mti mkuu ya Kiarabu ili ikauzwe Saudia kule. Na nimuulize, ulipofika Maka uliombea dua?
Sana sana, alhamdulillah sana.
Ewa. Sasa Maka ni kweli ndo huko, na dua imepata na dawa imepata dua, lakini kabla ya hapo Mungu mwenyewe kaibariki dawa ya mti mkuu. Lakini si mti mkuu peke yake, lakini pia na madawa mengine pia na dua mbalimbali. Kwa hiyo kupitia media hizi, ukimkamata Sheikh Sabas, ukimkamata Sheikh Yusuf, ukimkamata Sheikh Abdurrahmani, wewe ndo umesaidika. Tena umesaidika kwa uhakika, kwa sababu ni watu ambao wanazijua zile tiba. Lakini pia upande mwingine Sheikh Haji Upepo, hasa watu tuliokuwa Zanzibari kule, tujue tunaye shekhe, masala mbalimbali tumkimbilie yeye, lakini pia tumuenzi. Hii ni haki yetu. Lazima watu watafute mashehe wao na wajue mashehe wao wako wapi, kuwapa ulinzi, kuwaenzi, kuwatunza. Kila mmoja ana responsibility yake kwa ajili ya Uislamu. Abdullah bin Umar zamani alikuwa akisema qiwamul hayati bi arba'in, maisha anasimamia miguu minne: alimun amilun biilmihi. Lazima katika maisha apatikane mwanachuoni ambaye anafanyia kazi elimu yake aliyopewa na Allah. Wajahilun la yastakbiru an yataallama, lakini pia yake apatikane mjinga ambaye haoni kiburi cha kusoma. Na ukisema mjinga situsi, ni mtu ambaye hajui, ajuvishwe. Wa ghaniyun la yabkhalu bimalihi, na mguu wa tatu wa maisha apatikane tajiri ambaye hana mkono mfupi kutoa. Lakini pia yake wa faqirun la yabiu akhiratahu bidunyahu, pia apatikane fakiri ambaye haiuzi akhira yake kwa kutafuta dunia yake. Fa idha lam ya'mal alalim biilmihi, lakini kama mwanachuoni ataacha kuifanyia kazi ya elimu yake aliyopewa na Allah, akaitumia mwenyewe kwa mwenyewe au asiitumie kabisa, yastakbiru aljahilu an yataallama, basi na mjinga ndo humuona kupata kiburi ya kusoma. Sasa hataki kusoma tena. Wa idha yabkhalu alghaniyu bimalihi, na tajiri naye akianza kuwa mkavu, baa faqiru akhiratahu bidunyahu, na fakiri naye huiuza akhira yake kwa kutafuta dunia yake, kwamba mengine tutajua mbele kwa mbele. Kwa hiyo kila mmoja analo responsibility katika bega lake. Ukiwa wewe si mwana wa chuoni, wallahi utakuwa mjinga.
Sasa jukumu lako, nenda sambamba na yule mwana wa chuoni, usione umesalimika. Kwa hiyo mkishaona kuna watu ambao Allah amewakirimu, amewapa maarifa, dilini nao, hasatan ninyi watu ambao Allah amekupeni uwezo wa kimali. Mfano kama hapa kwetu Tanzania, ili nasema kila leo, yani ule mlango wa zaka umekufa kabisa. Enzi hizo tulivyokuwa choka mbaya, tulizisubiria zaka mpaka tukakua. Mimi sijawahi kupewa zaka. Sijui, na hapa nikisema kuna mtu tu ashai kupewa zaka, kiama hicho. Watu hawasaidii. Na baya zaidi unakuta wanavyuoni wetu hatuwaenzi, lakini mtu kama atafikiriwa lazima ile dini. Mimi nilisafiri nikaenda mpaka nchi ya Burundi. Kuna mzee wetu mmoja, mzee wa kheri, anaitwa Sheikh Amur, kina Sheikh Othman Maalim, kina Sheikh Kipozeo, kina Kishki, huwa sehemu anawafikizia na sisi tukifika tunapewa sehemu ile. Ni mzee, mashekhe wengi wa Tanzania wameenda Burundi kufanya dawa sababu ya yeye. Mimi safari yangu ya kwanza tu anambia nishakukatia tiketi ya ndege. Mcha Mungu sana huyo mzee. Na ukifika kule anakwambia bwana, shekhe mwenzio aliopita choice yake anapenda kuku wa kuchoma, wewe unataka nini hasa? Yaani mzee wa ajabu kweli kweli, mashallah. Na wewe ukirudi kutoka kwake tu ushajaa mifuko. Sasa katika kutembea nikaona kuna sehemu kuna taasisi fulani, kuna walimu wamewekwa ndani. Yaani huyo mwalimu kima cha chini kwa mwezi milioni 2 analipwa. Hiyo nyumba nzuri ya hatari. Alafu wanawavumilia wale walimu. Ndio wanasema pale kwenye miti mingi hakuna wajenzi. Yaani wanalalamika wale mabosi wameshatambua wajibu wao, lakini wanacholalamika, alimu yuko humo, nyumba imeshikamana na msikiti, asubuhi haamki kuswalisha, kalala. Siku ikiwa mechi ya mpira huyo kashaondoka, mtaswalishana wenyewe mtajua, haingii darasani. Bado wanavumilia mwaka wa 9 wako nao na hawafukuzi. Nikasema nyie mngewapata walimu wa sisi Tanzania wenjaa zetu, kazi mngekuwa mnayo. Mimi nimeona nchi za mbele matajiri wengi wamefunguka sana. Kienda huko South Africa hatari kweli kweli. Watu wanaenzi wanavyoni wao, kwa sababu shekhe ni mtu mkubwa kabisa. Haja nituma, lakini nakumbusha jamanini, haja nituma. Mimi wala si shekhe, lakini nimepata suhuba ya kubeba viatu vya mashekhe. Kwa hiyo mashekhe wengi najua zile hali zao taabani kweli kweli, taabani kweli kweli. Kwa hiyo tuwafikirie. Kwa hiyo upande wa Sheikh Haji tumtafute Zanzibari kule, lakini pia bila kumsahau Sheikh Omar Muhia. Sheikh Omar Muhia hana tabu, popote utakapomuita nje ya nchi wapi, wewe muite tu, na wala usimuogope. Ukitaka mpigie mwenyewe au nipigie mimi, iwe Ulaya iwe wapi, tunachotaka tu arudi salama, na lazima aage, asiende kimya kimya. Sije mkampeleka shehe wetu huko, mara mmempa mwanamke wa kizungu huko, mtuletee tabu saa hizi, na chuma cha mkuranga vile vile. Lakini ndani yake tuna mapacha wa Mtume Muhammad, watu wa dua, lakini pia vile vile ni watu wa kaswida. Lakini pia wakati tunakuja ndani ya gari, Sheikh Omar alikuwa akiwasifu kwa sifa ya tawadhu. Sheikh Omar ananiuliza kila saa, ushai kwenda kwa shughuli yao? Nikamwambia bado, lakini wameniambia mwaka huu atanialika. Ambia basi watu wanajaa kweli kweli jinsi vile wanavyojitoa kwa ajili ya watu. Basi mimi automatically tu nimewapenda kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo leo nitaka kusema watizamaji mbele yenu, hakuna mtu mdogo mdogo hata kidogo. Kwa hiyo yoyote utakayemchukua umefanikiwa. Umefanikiwa. Karibuni sana. Na baada ya hapo tukiwa tunaandaa kile kitu chenye tanwini mbili, hakina tanwini moja, hakiitwi chakula, kinaitwa chakulan. Wakati tukiwa tunakiandaa kile, mapacha wa Mtume wanaburudisha kidogo nafsi zetu, ili kina Sheikh Yusuf nao wafurahie insha Allah. Karibuni wazee, karibuni insha Allah khair. Sheikh, Allah kulipe khair.